Tumekuwa na somo letu ambalo linazungumza utukufu wa Mungu katika ibada. Utukufu wa Mungu katika ibada. Na tumelifundisha somo hili, lengo ni kutaka tuijue thamani ya ibada hasa kwa watakatifu, kwamba maisha tuliyo nayo ni lazima tujue heshima anayopewa Mungu ni heshima ambayo inapaswa kuwa ya viwango vinavyomstahili. Na unajua Biblia ni neno la Mungu, lakini kanuni ya namna ambavyo neno la Mungu limekuja kwetu, hili neno limeletwa katika levo ya kifalme, yaani levo ya neno la Mungu limekuja kwa levo ya kifalme. Na ukiangalia kauli za neno lake lililomo ndani, utagundua kila mahali utakuta kuna neno linasema Bwana asema, Bwana akasema, Bwana akawaambia, kuonyesha kwamba mtawala wa mwisho ambaye ni Bwana mtawala amesema. Sasa unapoangalia maneno utagundua kauli ya neno la Mungu ni kauli ya kifalme. Lakini pia haitoshi, katika nyakati za kuifahamu vizuri Biblia, Biblia imeandikwa katika nchi za kifalme. Japo Mungu wetu mkuu ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ana majina mengi, lakini pamoja na majina hayo, levo ya kuandikwa kwake imeandikwa katika nchi za kifalme. Na nchi za kifalme wao wanaelewa, wanajua. Ukienda nchi za kifalme, nchi za kifalme kule wao huwa hakuna neno hapana kule. Yaani mfalme anapokuwa ameongea lile neno lake huwa ni neno la mwisho. Na ndio maana nitatolea mfano huu, kama vile unavyoona kanisa la ili la ndugu zetu Katoliki, unakuta Papa akisema kule wapi kule Vatican, lile neno analokuwa ameliongea ni mpaka huku hakuna mwenye kusema nini hapana. Yaani unaweza ukute ujumbe unatoka kule, lakini unafika mpaka kwenye makanisa yote duniani, na inakuwa ni sauti ambayo wao wanaitii kwa sababu ya levo yao walivyojiwekea heshima ya yule kiongozi. Lakini sisi katika levo zetu tunapozungumza habari za huyu Mungu ni lazima tuangalie kwanza vyanzo vile vya kihistoria. Katika nchi za kifalme nimesema hakuna neno hapana, kuna neno ndio na sawa. Yaani huwezi kubishana na mfalme. Mfalme anachokiongea ndicho. Sasa unapokuja kwenye levo ya kuhusu, kuna kitu kinaitwa ibada. Hili neno ibada sasa utakuta kwamba katika nchi zao wafalme heshima wanayopewa ni heshima ya juu mno, kwa sababu mfalme anapokuwa yupo, heshima anayokuwa nayo kila mmoja wao humpa heshima ya juu ya kiwango cha mwisho, na anaonyesha anayempa heshima ni mtu aliyenyenyekea, aliyekubali kuyatoa maisha yake kwamba thamani yangu nakupa wewe. Unajua, unaposikia kwamba mtu anasema ninakuheshimu sana, yaani mtu anapokuambia nakuheshimu sana, yaani anamaanisha thamani yake ameishusha, ila ya kwako ameiinua. Maanake anakubali kwamba yeye yuko chini, ila wewe uko juu. Hiyo ndiyo maana ya kusema nakuheshimu sana. Ukiona mtu anasema nakuheshimu, halafu neno unalolisema analipuuza, kauli zako haziheshimu, yale mawazo unayoweza ukampa hawezi kuyaheshimu, maanake huyo mtu anaongea kwa maneno, lakini kiukweli katika utendaji ni zero. Na ndiyo maana maandiko utagundua anasema kwamba aliye na neno langu, unaona hapo, halafu anayekuwa na neno lake halafu anatenda kwa vitendo, unakuta neno linasema kwamba huyo ndiye anayenipenda, yaani huyo ambaye ana neno la Mungu lakini pia analiishi. Kanuni nyingine nasema yule anayejua kufundisha lakini pia na yeye pia analitenda lile analofundisha, huyo mtu Biblia inasema kwamba hata mbinguni anahesabika kuwa ni mtu mkuu.
Yaani anafundisha lakini pia anatenda. Yale mambo mawili yanampa heshima. Lakini kama ni anafundisha lakini hatendi, Mungu anasema huyo katika ufalme wake anaitwa mdogo. Yaani huyo ni mdogo. Aha. Sasa katika heshima ya ibada lazima tujue kwamba anayeheshimiwa hapa ambaye tunamzungumzia ni Mungu. Katika kitabu hiki cha Hesabu tunaona ndugu zetu wakisafiri kuelekea nchi ya Kanaani. Musa akiwa kiongozi, Haruni akiwa mkuhani, lakini pia na wazee wale 70 na yale jopo zima la Waisraeli, Wayahudi wenzetu, wanasafiri pamoja na mtumishi wa Mungu. Wanasafiri kwenda katika safari ambayo Mungu amewaagiza waende. Na wanaposafiri katika safari, tunaona kwamba njiani wanapitiwa na mahitaji, wanakuwa wana mahitaji yao njiani. Na tunaona haya mahitaji hayawapelekei lugha za staha katika kushirikisha, ila zinawapelekea lugha za kulalamika, lugha za kunung'unika, lugha za kuona kwamba tumeonewa, yaani lugha za kumuondoa Mungu na thamani yake. Badala yake wanamuona Musa na Haruni, halafu ni watu wanaonung'unika na kulalamika na kuona kwamba huyu Musa pamoja na Haruni wametusafirisha kutoka Misri, wanataka kutuua njiani. Ndiyo ajenda pale iliyopo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu sasa anavyolitazama kundi na anavyomtazama Musa na Haruni tofauti. Japo Mungu sasa hachukuliani na yale maneno kama malalamiko. Badala yake anataka kumwona Musa anaamua nini kwa ajili ya watu. Mungu anataka kuangalia Musa anaamua nini kwa ajili ya watu. Maanake je, Musa anaungana nao? Anakaa upande wao kunung'unika? Biblia inasema Musa na Haruni walipopata habari mbaya za watu, watu wakinung'unika, wakiona kama ni watu wanaotaka kufa kufa. Unajua kuna mahali mtu anawaza kufa kufa, yaani anawaza kufa. Na hapo unaona anasema ni heri Mungu angetuua mbele, yaani ni heri tungekufa mbele za Bwana pale walipokufa wenzetu. Maanake kuna nyakati zimepita ambazo watu walikufa mbele za Bwana, watu waliangamia mbele za Bwana kwa sababu walikosea, walinung'unika, walionyesha vinywani mwao hazijajaa sifa za Mungu, kwa sababu sifa za Mungu zinapaswa kuwa ni heshima ambayo mwanadamu anatakiwa kuitoa heshima ya Mungu. Unajua, iwe umepata au hujapata, iwe umeinuliwa hujainuliwa, iwe umeolewa au hujaolewa, iwe umeoa au hujaoa, vyovyote lazima ifike mahali levo ya mtazamo, unapofika mahali pa kumwaza Mungu. Na ndio maana unaposikia watu wanasema kwamba unajua mambo yangu naona hayaendi. Kule kwetu kuna kitu kilikuwa kinaitwa mikosi. Mtu anapoona kama vile mbona kama vile balaa zinaongezeka kwenye maisha, watu wanapoona mambo fulani upepo wao unayumba kwenye maisha. Watu katika nyakati za huko duniani, huko ambako Mungu, yani Mungu yuko upande wetu, huko wasikomjua Mungu uliye naye, wao husema naona mikosi hii kuna kitu nimekosea. Unamkuta mtu anasema ngoja niende tu kwa mababu zangu nikatekeleze mambo fulani kule kwa wazee. Anaweza akanunua vitu huko na akafanya ibada zake kule, akijua anasafiri kwenda, kama ni Ukerewe, sijui ni Musoma, sijui ni wapi, kokote ulikotokea, mtu angewaza kwenda huko na angedhamiria sasa kwamba ninakwenda kwenye hiyo ibada, naenda kusujudia miungu hiyo na ninaenda kutoa sadaka hiyo, anaenda kumtolea Mungu wake huyo aliyeona ni Mungu, kwamba ninakwenda kutoa sadaka, na moyo wake unadhamiria kabisa kwamba ninakwenda kumtolea huyo Mungu wake, naenda na sadaka, na dhamiri yake na imani yake vinamtuma kwenda kutukuza miungu anayokwenda kuiabudu. Na kama ungelimwambia ndugu, mbona unapoteza muda? Yaani kuna mtu ukimwambia wewe unaenda kwa mganga kabisa. Siku moja nilikuwa naombea mtu mmoja pale juu, alikuwa amechukuliwa kimapepo na lile jini lilipitia lilimuotesha. Yule bwana alikuwa ameota ndoto, Na alipokuwa ameota ndoto, aliota ndoto kuna mwanamke alikuwa amemfukuza, alikuwa amemuoa mwanamke mganga wa kienyeji, halafu akamfukuza akatoka nyumbani kwake. Akiwa ametoka kuvua samaki, yule bwana amerudi nyumbani, akawa amelala sasa mchana ile anapumzika, akashangaa yule mwanamke anakuja amejifunika linguo jeusi, halafu anamwita kwenye ndoto, anamwambia njoo. Manake anamwita afe katika ule ulimwengu wa roho, achukuliwe kama limzimu fulani. Yule bwana anasema akiwa kwenye ndoto hakukemea, hakusema katika jina la Yesu, lakini kwa sababu hamjui Mungu, anasema yeye aliishia kuinua mabega, akasema siji. Alipoinua mabega, baadaye akapata ufahamu, akaamka usingizini. Alipoamka usingizini, akaanza kujikuta macho yake hayaoni vizuri, akaanza kupapasa ukuta ili atoke nje, akapapasa ukuta, akapapasa ukuta, kisha akatoka nje. Alipotoka nje, anasema alianguka ghafla. Alipoanguka akasilai, akapoteza ufahamu, akatoa udenda, na mwisho wa saa akawa haongei tena, ni kama mtu aliyekata kauli. Sasa wakati huo walikuwepo watu wanaojua mila, na ule mtaa ambao nilikuwa naishi mimi, kuna watu wengine walikuwa wanaaminika, wengine ni kama wachawi wachawi hivi, walikuwepo pale wanaosema sema mtaani, na walikuwepo watu wa imani zingine zingine ambao wana uhusiano na mambo fulani ya kiroho haya. Lakini pale kuna ndugu yake wa yule kijana akaja nyumbani akasema, mchungaji, ninakuomba uje umuombee mdogo wangu, ameanguka ghafla, tunahitaji aombewe. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa nimeshaombea sana watu wa ule mtaa, Mungu anawafungua, Mungu anawaponya, halafu kanisani hawaji. Nikamwambia mnanisumbua, kanisani mnapajua, nendeni mkambebe, leteni kanisani. Nilivyomwambia yule dada akasema, laiti mchungaji ungelikuwepo pale nyumbani ukamwona mgonjwa, usingelikuwa unaongea haya maneno unayoongea. Nikamwambia nimeshakwambia siji, kwa sababu nyinyi mnataka kutugeuza waganga wa kienyeji, sababu sisi ni wahubiri wa Injili, tunahubiri uzima wa watu, uzima wa Mungu unaoingia ndani ya mtu, ili mtu yule amfuate huyo Yesu wake asonge mbele. Lakini wale watu wakanambia, mchungaji, twende tu nisaidie. Baadaye na mimi nikawahurumia, nikaamua kutoka nyumbani, nikaenda pale, nikaenda kukuta wamemweka sehemu yenye baridi, wanampunga kijana ameshazilai, hajitikisi wala hawezi chochote. Nikafika pale nikamwambia, anaitwa nani jina lake? Wakasema anaitwa Manyama. Sasa nilipofika pale, wale wanaoaminikaka kama ni wachawi wote wakaondoka, na wale wengine wenye imani zingine zingine wanaojua na kupunga na mapepo wakaondoka, wakaniacha pale. Waliponiacha nikabaki mimi na yule dada mwenye mgonjwa. Nikasema anaitwa nani? Akasema anaitwa Manyama. Nikaanza kumwita Manyama, njoo. Niliita karibu dakika 15, Manyama haitiki, kemea hamna kinachoitika, amenyooka amenyooka. Nikasema hapa Bwana jitukuze mwenyewe. Nikaendelea kuita Manyama, ninakuita katika jina la Yesu. Kila mahali walikokupeleka, rudi kwenye nafsi yako, ninakurejesha, rudi. Nikiwa naendelea kuomba namna hiyo, rudi Manyama, rudi Manyama. Nikashangaa ghafla akapiga chafya, halafu akaanza kulia, akaanza kulia, akajishika hivi kama vile mpaka kwenye magoti na kwenye miguu, halafu baadaye nikashangaa akazinduka pale. Niko hapa. Nikamwambia uko salama, uko hapa. Akasema ah, sasa unaweza ukaona kwamba Mungu alijitukuza. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alijitukuza kwa sababu alikuwa anatambulisha utukufu wake pale kwamba yupo. Sasa baada ya uzima, wewe unatarajia baada ya uzima Manyama angelitakiwa kupatikana wapi? Kanisani. Manyama alipopona alienda kwao, sitaki kutaja huko, akasema yani si tumemwombea, halafu yeye akasema hapa naenda kwenda kujizindika, huyo Manyama sijai kumuona tena. Yaani Mungu kamuamsha, Mungu kamponya. Taarifa zake kwa kweli sina mpaka leo, lakini alinyanyuka pale, lakini hakumtukuza Mungu, hakutaka kumfuata. Nikamwambia na kuongoza la toba, amua kuokoka, kakataa, akakataa mwenyewe. Sasa unaweza ukaona maisha kama hayo.
Wakati mwingine yanaharibu mtiririko wa neema ya Mungu kuenea kwa watu, kwa sababu wakati mwingine Mungu anapokutendea lengo lake huwa anataka aone unamtukuza Mungu katikati ya watu, manake unamwonyesha Mungu kwamba ni mkuu, huyu Mungu anastahili kuabudiwa. Israeli Mungu aliwatendea matendo mengi mazuri, aliwafanyia miujiza mingi mingi kabisa, lakini thamani ya kumwinua Mungu kwamba ni mwabudu huyu Mungu, nimtumikie kwa uaminifu, nionyeshe nikimstahilisha yeye. Watu wengi walikuwa hawaonyeshi hicho kitu, wanachojua ni kutaka kutendewa tu, na hicho ndicho kinachosumbua hata kizazi cha leo. Yaani siku za leo watu kwenye swala la kumtukuza Mungu halipo, ila hawapendi matatizo. Kwa hiyo unaweza ukute kwamba tunahubiri Injili, tunamtangaza Yesu, lakini watu hawana ajenda ya kumwabudu, hawana ajenda ya kumtukuza. Badala yake wanatafuta alivyo navyo, vikiisha wanakata tamaa. Ikitokea leo umemwombea mtu akafunguliwa, anaondoka hapa anasahau. Unajua wengi wanasahau na wanazisahau kazi za Mungu, namna Mungu anavyotembea na watu. Mungu anapokuponya anatarajia umtukuze, umwabudu. Israeli Mungu anawatendea, anawalisha chakula njiani, anawapa mikate njiani, wanakula kimiujiza, lakini bado akili zao na nia za ndani haziwazi tunamshukuru na kumtukuza. Kunung'unika. Likija tatizo lingine, kunung'unika. Sasa unaweza ukaona hapa jinsi ambavyo kuna hatua tatu nataka niseme hapa. Jambo la kwanza nimesema hapa ni ile hali ya kushindwa kumtukuza Mungu kwa watu wa Mungu wanapokuwa wamepokea muujiza. Kwa sababu Mungu anapokuwa amekutendea muujiza, anataka aone na wewe unamtukuza. Israeli walilemewa na matatizo zaidi, wakashindwa kujaza nafsi zao ule utukufu ambao Mungu anauonyesha kwao. Hivyo basi Mungu akawa sana vika, maana shangaa hii ni nini nayo? Haya, ndani ya ibada Musa na Haruni. Sasa jawabu la pili sadaka ni jambo la pili, Musa na Haruni wanakwenda kwenye hema. Unajua, walipoona watu wanalalamika, watu wananung'unika, jibu aliloliona Musa na Haruni ni kwenda mahali pa kukutanika na Bwana. Hapo ndipo mimi namsifia Musa na Haruni, kwa sababu walipoona manung'uniko, hebu jaribu kuwaza, inawezekana Musa naye alikuwa na kiu ya maji, inawezekana Haruni naye alikuwa na kiu ya maji, lakini watu wanalalamika, wanasema maji hatuna hapa. Wanaanza kumlalamikia Musa, wanaanza kumnyanyasa Musa na Haruni. Lakini Musa na Haruni wakasema, sisi tunakwenda hekaluni, tunakwenda kwenye hema la kukutania. Na Biblia haisemi waliingia ndani ya hema. Sasa walipofika kwenye mlango wa hema wakalala kifudifudi, wakasalenda, ishara ya kumwambia Mungu kwamba sisi hatuwezi bila wewe, na tumekuja kwako ili wewe uliye msaada wa mwisho unayeweza kuleta suluhisho, tunakuja kwako ili wewe uwe Mungu useme na sisi, ulete suluhisho la matatizo.